Justin Mwaktalima toka tawi Wekundu wa Terminal mwanzo mwisho. Simba ndio mabingwa wa nchi. Tuliwaambia wache washinde vigoli vyao, wapige kelele, lakini Simba ndio mabingwa wa nchi. Sisi hatuna shida nao. Wameshinda, wamekwenda wapi? Sisi ndio mabingwa. Tumewabeba mbeleko tukacheza mechi za kimataifa. Nadhani leo wameliona pira biliani, halina makando kando, halina sijui kafukie nini kafukie nini. Leo wamekutana watu wanaojua mpira. KMC wanapiga pasi rula, Simba wanapiga pasi biliani. Nadhani leo wameona, wamekaa kimya leo, walikuja uwanjani lakini hawajathubutu hata kuinuka kwenye viti kwa sababu ya unafiki na umbea walionao. Hii ndio Simba. Wamepiga kelele hapa, si tukutane kwenye nauli kubwa Kigoma, wasitegemee, watapoteana. Si tumezoea kuchukua vikombe, wao wache washinde. Kwa hiyo tutabeba FA, tutabeba ngao ya jamii, sijui wamtangulize nani, wamtangulize nani, tutakwenda kukutana huko. Tunachoomba tu wasije wakaenda Kongo baada ya kurudi Dar es Salaam. Hii ndio Simba, yaani wasitegemee wepesi. Lakini mimi naomba tu mashabiki wa Simba, sisi hatujui kususa. Wenye Simba yetu tumekuja na timu leo imeshinda na ubingwa ndio huu hapa. Labda sijui wapindue matokeo, na kupindua matokeo si tunawasubiri kwenye pointi 76. Sawa. Ila mimi ningekuwa na akili kama, yani mashabiki wa Yanga wangekuwa na akili kama mimi, kesho wangeandamana tu, wangemfuata GSM wawape kombe lao. Maana aliwaambia wakikosa ubingwa wamlaumu GSM. Yaani sisi tungekuwa tuna akili, wangekuwa na akili kama mashabiki wa Simba, kesho wangeandamana tu kwenye GSM, tupe kombe letu. Na GSM angenunulia tu kombe limeandikwa magodoro ya GSM, wangepewa tu. Lakini this is Simba.
Shida yetu sisi ni hii hapa.
Sawa, sisi shida yetu ni kuinua makwapa tu.
Hii ndio shida yetu. Sisi shida yetu hii hapa.
Sisi ni hapa.
Shida yetu sisi hii hapa.
Wao wameshinda, wao wanapigana wao.
Ndio malengo yetu.
Malengo ya timu kubwa, hata ukienda kwenye vilabu kama Ahli, Esperance de Tunisia, Raja Casablanca Morocco, wao target yao kubwa ni kuchukua ubingwa na kucheza Champions League. Simba target yetu ni kucheza Champions League, na ninawaambia ndani ya miaka miwili ijayo Simba inakuja kuleta klabu bingwa hapa, wanaleta kombe. Wao wache wajipange, sajilini mnavyotaka nyie. Hii ndio Simba, miaka yote utaiona hivi hivi. Sisi tunachosema wacha inyeshe tuone panapovuja, tukutane kwenye nauli kubwa Kigoma.
Mbona umeshindwa kupata matokeo kwenye mechi ya mtani wako, lakini leo umecheza vizuri umepata matokeo. Unadhani tatizo lililosababisha kule ilikuwa ni nini hasa?
Kaka, sisi hii ni Simba, kufungwa na Yanga wache wajifariji. Sawa, bado nina mechi naye mbili, nina ngao ya jamii, nina FA. Kwa hiyo wasitegemee FA.
Na yote ni hivyo.
Walinifunga mwaka jana, nimekutana nao FA nikawapiga kifurushi cha 4G, lakini bado wameongea. Unajua ukishaoa mwanamke mwenye mdomo mdomo, hata ukimzabua makofi utakuta na kusimulia tu. Sawa. Sasa mimi ninaona tukutane kule. Mimi sina shida nao. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sawa, wao watangulie, wasitangulie, ila wasije wakapotea wakaenda Kongo. Tunarudia tena, wasije wakapotea njia wakaenda Kongo. Wanaishi kwa mazoea, na ninasema hivi, endeleeni kuishi kwa mazoea, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Ubingwa wa 4 mfululizo huu unauzungumziaje?
Usiseme mabingwa mara nne mfululizo, tutabeba back to back. Mwakani tutabeba tena, tutabeba tena, kwa sababu Simba sasa hivi anakwenda kushiriki.
Mara 10.
Watu wamekaa vikao huko Morocco, wanatengeneza Super Cup ya mabingwa wa mpira kwenye vilabu 16 bora wakiwemo Simba. Sawa? Hao Topolo hata ukiingia kwenye linki za kafu hawamo hata kwenye hesabu. Na Mungu wamo. Na Mungu wamo. Ndio kimataifa wenzetu. Mimi ninachosema wanakwama wapi? Kama huyo babu yao anacheza namba 12, tukutane Kigoma baba.
Nani huyo mzee Mpili?
Huyo mzee Mpili ni kama mashine za kubeti tu. Sawa? Yule mzee nyumba yake haina bati, alikuwa analala chini. Sawa? Sasa amebeti. Unajua mpira amebeti yule mzee kama mashine za kubeti. Amebeti, kapewa godoro la GSM, amepewa mabati. Sawa? Sasa hivi alikuwa anavaa eboebo, juzi kanunuliwa, amevaa kiatu kizuri, aendelee kubeti hivyo hivyo.
Leo amepewa mabati, leo amepewa mabati.
Sasa sisi tunaenda kuchana mkeka.
Leo kapewa mabati.
Sasa kama wao wajanja, kwa nini wananunulia mzee baiskeli wasimnunulie gari?
Anasema msipokaa vizuri watu waipiga tena hizo zijana.
Ana jeuri hiyo. Yeye anacheza namba ngapi? Yeye anacheza namba ngapi?
Atakimbia Kigoma. Yule mzee alikuwa anatafuta umaarufu, wenzio ameshindwa kupata umaarufu utotoni, anakuja kutafuta umaarufu zeni. Hii ndio Simba bwana. Tukutane Kigoma.
Asante.
Na tukutane Kigoma.
Asante.
Da bwana, tunashukuru sana, matokeo tulikuwa tunayatarajia na tumeyatafuta na tumeyapata. Kwa hiyo nawapongeza kwa ujumla wachezaji wangu wote, benchi la ufundi lote kwa uwezo waliouonesha, wametufuta machozi kwa kweli.
Unahisi leo Simba imebadilika sehemu gani hasa mpaka kuweza kupata matokeo mazuri katika mechi ya leo?
Yani morali ya wachezaji imeonekana, kila mchezaji ameonyesha morali kurudisha furaha ya mashabiki wao. Kwa hiyo kwa kujitoa kwao wametupa furaha. Nadhani kama unavyoona kila mmoja ana furaha leo. Kwa hiyo hili ndio tunalitarajia na ndio tunalihitaji hili.
Ni dhahiri sasa kwamba Simba ndiyo mabingwa tena mara nne mfululizo baada ya matokeo ya leo. Hii unaizungumziaje?
Yani hili ndio tulikuwa tunalitarajia kwa sababu tulishasema tangu awali kwamba sisi tutachukua mara nne mfululizo. Kwa hiyo hili tulishaliongea. Na ndio maana tangu mwanzo tulikuwa tunaongea. Yule jamaa alikuwa kakaa juu, tukamwambia hiyo city na wenyewe. Na tulivyokaa nadhani unaona mwenyewe. Hakuna aliyeweza kuifika tena hiyo nafasi. Kwa hiyo nafasi inaenda mpaka kwenye ubingwa, tunachukua ubingwa wetu. Kwa hiyo tunadhani tuna pointi moja tu ili kuhakika kabisa. Tuna pointi moja tu tunayohitaji. Lakini kwa sasa hivi mpaka sasa hivi kusema mechi hii nani game iishe basi tutachukua kombe letu, lakini ili tujihakikishie kabisa tunahitaji pointi moja tu ambapo tuna mechi tatu zilizobakia. Sasa sijui kwa mechi tatu kwamba kuna mechi ambazo tunajua kututoa tushindwe pointi moja, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Watani wenu wanajinasibu sana baada ya kuwafunga mechi ambayo imecheza juzi kwamba nyie hamwezi kumfunga mtani wenu, hasa hasa mkikutana mkicheza akiwa ndani ya rais yupo ndani.
Yani hiyo ni wenyewe walivyokadiria wenyewe, lakini tunachosema ni hivi, aliyofurahi mwanzo na anayefurahi mwisho tutaona anayefurahi zaidi ni yupi. Kwa hiyo hiyo wamefurahi, lakini wajiandae kwamba tumejipanga kwenye ile kombe. Kwenye kombe sasa tutajua kuoneshana huko.
Fainali Kigoma mnaenda kukutana tena.
Yani hiyo hakuna shida. Yani ile kombe la kwetu tulishasema FA tunachukua, klabu bingwa tunachukua. Kwa hiyo vyote tunachukua na hatuwezi kuliacha kombe hata moja. Kwa hiyo wajiandae kwenye fainali.
Kitu gani ambacho kitakufanya upate jeuri hii kwamba mnaweza kumfunga Yanga kule?
Yani tunaweza tukasema ile goli waliotufunga sasa kunguru, yani kamnyea mtu yani. Kwa hiyo ile goli la dondole lile. Kwa hiyo wajiandae, tuna uhakika yani. Kwa kikosi ambacho kipo tuna uhakika. Kwa hiyo ni mistake ndogo ambazo walizozitumia, nafasi yao waliotumia wakaweza kupata ushindi. Lakini tunachosema kwa moja kwa yote tukutane.
Maneno baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba wanawafunga mechi mbili zilizobakia mfululizo, ya Ngao ya Jamii lakini pia fainali ambayo mtaenda kucheza pale Kigoma. Yaani hamchomoki hapo, mkikaa vibaya wanamipiga tena.
Ninachosema ni hivi, yule mzee kwanza mdomo utamponza kwa sababu kishawaamini.
Mzee gani huyo?
Si huyo aliyosema kwamba atapiga zote mbili, mdomo utamponza kwa sababu kishawaaminisha, alafu watakuja kufika zote anapigwa, watakuja kumvaa. Mimi nawajua washabiki wa Yanga watakuja kumvaa yule mzee, hawana muda na utaniambia mimi wewe. Si unaona washabiki wa Simba, si tumefungwa, washabiki walipiga makofi tu kuwapongeza wachezaji. Nadhani umeona wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiki kitu kiko Simba tu, na ndio ujue kwamba Simba ni klabu kubwa sana.
Unahisi mashabiki wa Yanga hawawezi hiyo labda?
Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Kwa hiyo wajiandae kabisa yule mzee. Yale mdomo wake utamponza yule. Watamvamia yule. Na kama unaona uongo tupo. Sikishawaaminisha mbili zote anapiga, twende. FA anaikosa, ngawesani pia haipati. Hiyo yani unadhani unajuaga ngawesani lazima tuichukue. Yani ile ndio kitu cha kwanza sisi tunakichukuaga na ndio kinatupa taswira ya kwenda kuchukua kombe la ligi.
Bwana, shukrani.
Asante sana ndugu yangu.
Pili, kama ni mzee Mpili atakutana na babu yangu kutoka Arusha, mzee Kojoa. Hapo ndani ya Kigoma. Hawachomoki. Malengo yetu sisi ni kuchukua makombe. Kigoma hatuendi kushinda, tunaenda kuchukua kombe. Na Ngawesani hatushindi, tuwachukua kombe. Tutakutana hapo Kigoma.
Bwana, asante.
Pili, kama ni mzee Mpili atakutana na babu yangu kutoka Arusha, mzee Kojoa. Hapo ndani ya Kigoma. Hawachomoki. Malengo yetu sisi ni kuchukua makombe. Kigoma hatuendi kushinda, tunaenda kuchukua kombe. Na Ngawesani hatushindi, tuwachukua kombe. Tutakutana hapo Kigoma.
Bwana, asante.